Hii simu nayo tu lazima nipige leo. Wewe, hii imekuwa hatari kabisa, hii imekuwa hatari. Hello. Contractor, habari? Uko mzuri? Hiyo iko mzuri hata mimi hapa kabisa. Siwezi sema niko salama lakini niko tu napumua, wacha tuseme tu niko napumua. Sasa ile kitu nilikuwa nataka contractor hii. Huyu mtu mwenye ulimupea kazi ya chonge hii night runners ilikuwa iwekwe Eldoret. Wale wakimbiaji wa usiku. Nilikuwa kabisa nataka hawa watu wakuje wanichongee moja. Wanichongee kabisa mchongo moja ile mzuri. So contractor, nilikuwa nataka wanichongee bwana yangu. Unajua bwana yangu siku hizi anasema ati anakuja ati ako na client na ni saa 6 usiku. Saa zingine bwana ananiambia ako na customer na ni saa 4 usiku. Sasa kale hii contractor kale, sasa nimesema nichongewe tu moja niweke kwa nyumba ndio niwe najipuliza nayo, kwa sababu hata yeye amekuwa night runner. Sasa nataka huyo mtu alikuwa anachonga hizo ma night runners tafadhali kabisa. Sasa kabisa nataka anichongee mchongo moja. Kabisa. Na hiyo ya Eldoret nasikia zilitoroka. Zilitoroka wapi? Oh. Ah. Sawa. Kwa hivyo nipe hiyo namba ya huyo contractor, niliona alikuwa Citizen asubuhi. Anipe namba ya kabisa, nataka nichongewe huyo mtu. Hata kama nikichongewa kama anakaa nyoka hapa nyuma, lakini mbele bora tu ikae ni kama ni yeye, bora ni kama ni yeye, kwa sababu huyo mtu kabisa ni night runner ukweli. Kabisa kabisa contractor. Mi nitaweka pesa, bora anichongee tu. Sitaki anichongee hiyo mahindi, hiyo mahindi ilikuwa imechongewa hapa, hapana. Hata hiyo mosongik ilikuwa imewekwa hapo, hapana. Nataka tu nichongewe hiyo mtu huyo night runner. Kabisa contractor. Wo. Kabisa kabisa hapo hapo, kongoi kongoi. Kongoi kabisa, asante asante, nitumie hiyo namba nangojea. Sawa.